Tunamshukuru Mungu na kurudisha sifa na utukufu kwake. Baba yetu Mungu wa mbinguni, tunakutukuza asubuhi ya leo, tunakubariki mtakatifu. Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka sana, mtakatifu wa Israeli. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa nguvu zako na kwa ajabu yako katika maisha yetu. Hakika tumeona mkono wako, hakika tumeona nguvu zako, hakika tumeona neema yako, hakika tumeona kibali chako. Tumeona ukitushindia katika mambo yote, tumeona uimara wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ijapokuwa hata kama tulikuwa tumevaa mavazi machafu Jehova, ya kiroho na kimwili, nguvu yako ya uzima wa milele na neema yako kututakasa na kutukubali asubuhi ya leo tunaiona, tunaiona katika madhabahu hii, tunaiona hiyo nguvu yako katika kanisa hili, ule msingi wako wa nguvu imara wa Mungu wetu aliye hai, tunapomwabudu katika roho na kweli, tunaiona katika nyumba hii, tunaiona katika msingi huu, tunaiona katika madhabahu hii. Baba mtakatifu, tunakushukuru. Baba mtakatifu, tunalihimidi jina lako mtakatifu, Mungu mwenyezi, Mungu mwenye nguvu, Mungu hakimu wa yote, Mungu aliye hai, Mungu mtakatifu unayeabudiwa mbinguni na kuabudiwa hapa duniani. Baba wa Israeli, Mungu wa Yakobo, tunakushukuru asubuhi ya leo. Tunainua vinywa vyetu, mioyo ya sifa, tukirudisha sifa kwako na utukufu. Wewe Mungu unayeishi, wewe Mungu unayedumu kwa nguvu na kwa afya tena, na hata kwa siku ya leo, kwa neema takatifu uliachilia kwetu. Wewe upendezwaye na njia zetu, wewe upendezwaye na mioyo yetu, upendezwaye na kazi uliyofanya kwa mikono yako sisi wanadamu. Baba mtakatifu, tunakuhimidi asubuhi ya leo, tunakushukuru mwenye enzi yote, tunakushukuru kwa matendo yako makubwa ya ajabu, tunakutukuza Mwenyezi, tunakubariki asubuhi ya leo. Tunasema asante kwa wema wako, asante kwa upendo wako, asante kwa uzuri wako katika maisha yetu, asante kwa neema na kibali cha asubuhi ya leo, asante kwa hatua, asante kwa uongozi wa Roho Mtakatifu ndani yetu, anayeishi, anayedumu milele, anayetembea pamoja na sisi, akituonyesha ile njia ya uzima. Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza, Baba tunasema asante. Asante Jehova kwa ajili ya nchi ya Tanzania, asante kwa vile vyote ulivyoviachilia katika nchi hii, asante kwa amani yako Mungu, asante kwa mkono wako hodari wa kuokoa na kuponya katika taifa letu la Tanzania. Baba tunakushukuru, Baba tunasema asante. Asante kwa ajili ya kanisa la Tanzania, asante kwa madhabahu yako iliyo kweli na haki. Baba mtakatifu tunakushukuru kwa kuwa Mungu umesimama katika nchi hiyo, kwa sababu Mungu umesimama katika madhabahu hiyo. Baba tunakushukuru kwa ajili ya kanisa. Baba tunakushukuru kwa ajili ya kanisa la Tanzania, tunakushukuru kwa ajili ya Arusha, tunakushukuru kwa ajili ya madhabahu uliyoka Arusha. Baba mtakatifu tunakuinua wewe asubuhi ya leo, tunakurudishia sifa na utukufu. Asante Jehova Elishadai, mwamba imara, Mungu mtoshelezi wa yote. Baba mtakatifu tunakushukuru, tunasema asante Mungu wa neema na rehema, wewe ulitujalia neema yako asubuhi ya leo. Baba tunakutukuza, Baba tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asubuhi hii Bwana, tunaposogea tena katika meza yako, katika nyoyo zako mtakatifu Jehova, tunatubu dhambi zetu na kutubu kweli na kukusihi Mungu wa rehema na neema, utusamee, ututakase, utusafishe, tutakase na mawaa yote. Tunapoingia katika nyumba yako, mawazo yetu, akili zetu zipate kukutii wewe peke yako, ili Bwana tunapofanya sala na dua zetu, Kristo Yesu Bwana wetu, ukapate kutuondolea giza na kutujibu sawia na mapenzi ya Mungu Baba. Baba Jehova, tunarejea tena kwa upya wanao. Baba tusamee, turehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako asubuhi ya leo, uyafute makosa yetu ya Mungu. Tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, lakini kweli yako ya Mungu itasimama ukituokoa. Kweli yako Mungu itasimama ikituonyesha kwamba tumekukosea. Baba, na sisi tunaomba rehema, tunaomba toba na msamaha. Mungu turehemu, tusamehe, takasa mawazo yetu, takasa akili zetu, takasa nia zetu asubuhi ya leo, kwa ile agano la damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani, ondolea dhambi tupate kuokolewa. Jehova, tunatubu kweli, tunatubu tulipogeukia miungu mingine. Baba, tunatubu pale tulipoachilia yasiyofaa mbele zako na mbele umati mzima na hata kwa kanisa. Baba, tunaomba rehema asubuhi ya leo. Baba, tunaomba rehema, tunatubu kweli Jehova, tunatubu mtakatifu mwenye nguvu, tunatubu kwa ajili ya vinywa vyetu pale ambako tulihusuda, pale ambako tuliachilia fitina. Mtakatifu wa Israeli, tunaomba rehema, tunaomba msamaha, tunaomba toba, tunaomba rehemu, tunaomba msamaha. Hata katika madhabahu hii Jehova, jiwe mwamba imara, jiwe kuu Katika madhabahu yako zisizotokana na wewe Mungu uliye hai. Baba, asubuhi ya leo tunatubu. Baba, asubuhi ya leo tunarejea. Baba, asubuhi ya leo tunararua mavazi yetu, tunaomba usamehe, tunaomba urehemu, tunaomba utakase, tunakung'uta, tunakung'uta kila mavumbi yote ya ubaya, tunakung'uta kila mavazi yote ya giza, tunayakung'uta kwa rehema zako zilizokuu, kwa rehema zako zilizokuu. Asubuhi ya leo tunakung'uta, tunakung'uta ubaya katika madhabahu hii, tunakung'uta ubaya katika madhabahu ya Arusha, tunakung'uta kwa rehema, tunakung'uta kwa rehema, kwa rehema zako nyingi ulizoziokoa na kutakasa na kuluisha tena kanisa. Baba, tunarejea mtakatifu, Baba, tunarejea mtakatifu, mwenye nguvu tunarejea kwako, mwenye nguvu tunarejea kwako. Baba, uturehemu, Baba, utusamehe, tusamehe Jehova, tutakase na mikono yetu, tutakase na hatua zetu na mawazo yetu, Kristo Yesu Bwana wetu, wewe uliyetuchukulia mauti pale msalabani na dhambi zetu na hatia, ambako tumehesabiwa haki kwa neema na kwa msamaha wa Kalvari. Asubuhi ya leo tunaomba utakaso, asubuhi ya leo tutakase, takasa mikono, takasa vipawa na karama, vitakase Jehova. Asubuhi ya leo tunataka viinuliwe kwa upya. Tumeingia uchafuni, tumeingia katika hatia, tumeingia katika uharibifu. Kristo Yesu Bwana wetu, ijulikane kwako ipo rehema. Baba, rehemu, rehemu, rehemu mtakatifu wa Israeli, rehemu katika jina la Yesu Kristo, rehemu asubuhi ya leo, rehemu kila mmoja, rehemu kila mmoja Bwana anapogeuka kwako, anapotubu kweli kwa habari ya biashara yake asubuhi ya leo, Jehova rehemu biashara yake, anapogeuka kwako kwa kutubu kwa habari ya familia yake, mtakatifu wa Israeli rehemu, anapotubu kwa habari ya taifa la Tanzania, Mungu mwenye nguvu, msikie na kumrehemu, sikia na kumrehemu, sikia na kumrehemu, sikia na kumrehemu, anayetubu kwa ajili ya kazi yake Jehova hadi kule serikalini, Mungu wa mbinguni, tunaomba msikie na kumrehemu, tunaomba na kumsikia na kumrehemu. Hata sisi watumishi wako Jehova, kama kuhani, Mungu mwenye nguvu, tunatubu, maana tukisema tuna dhambi tunajidanganya wenyewe. Baba, turehemu asubuhi ya leo, Baba tusamehe asubuhi ya leo, Jehova tutakase, tutakase, tutakase hata kwa ile kazi uliyoachilia ndani yetu ambako tukufanya kwa viwango. Mungu mwenye nguvu, turehemu, tusamehe, tusamehe, tutakase, tutakase kwa rehema zako na kiti chako cha neema pale tunapokusogelea kwa ujasiri. Baba tunaomba rehema, Baba tunaomba rehema, Baba tusamehe, Baba tusamehe, Baba tutakase kwa damu ya mwana-kondoo iliyomwagika pale msalabani, sawa na Zaburi ya 50 mstari wa 5, ile agano dhabihu ya kwanza. Jehova tutakase, tuoshe, tutakase, tuoshe, tutakase asubuhi ya leo. Tutangazie msamaha wako, tutangazie msamaha wako, tutangazie msamaha wako Kristo Yesu, tutangazie msamaha wako Mungu Mwenyezi. Mungu tusikie maombi yetu, Mungu tujibue katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Anasema kabla ya mambo yote nataka sala, dua na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Twende tukaombea kanisa la Bwana na viongozi wake, tukaliombea taifa la Tanzania na viongozi wetu. Baba mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye enzi na rehema, katika jina la mwanao Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba tunasogeza wenye mamlaka, tunasogeza viongozi wetu wa nchi ya Tanzania na viongozi wa kanisa mtakatifu. Tunaomba neema juu yao, tunaomba uongozi wa Roho Mtakatifu ukazidi katika maisha yao, katika fahamu yao, lolote wanalolifanya Mungu wa mbingu na nchi ukawe pamoja na wao, lolote wanalolifanya kwa habari ya serikali, kwa habari ya nchi, kwa habari ya kanisa, Mungu wa mbinguni, tunamsihi yule Roho Mtakatifu aliyemwaga kwa wingi akatawale pamoja na wao, mawazo yao, fikira zao, chochote kile kinachofanyika kwa watauwa hao. Baba Mungu wa mbinguni, tunaomba amani yako ikatawale. Tunamsihi yule Roho Mtakatifu avukutae kama moto akatembea pamoja na wao, chochote giza kisipate nafasi katika mawazo yao, kwa sababu wakiingiwa na mawazo ya uharibifu taifa litaangamia, kwa sababu wakiingiwa na mawazo ya uharibifu kanisa litateketea. Baba Mtakatifu, tunakusihi kwa huruma na neema zako unazotuweza, tuwaombee, tuwainue mbele zako. Asubuhi ya leo tunawainua viongozi wa kanisa mikononi mwako Mungu wa mbinguni, tunaomba neema juu yao, tunaomba Roho Mtakatifu akatawale katika hekima yote, tunamsihi Roho Mtakatifu akatawale katika maarifa yote. Viongozi wa kanisa, viongozi wa kanisa la Arusha, viongozi wa taifa la Tanzania, Rais wetu Samia, Baba Mtakatifu, tunaomba muongoze kwa neema yako.
Baba, tunakusihi mimina Roho Mtakatifu kwa upya ndani yake, hekima na macho ya rohoni na macho ya sirini na macho yaliyo wazi apate kuona katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na ukamwongoza na kumpa watu sahihi katika majukumu yote anayofanya hapa katika taifa la Tanzania. Ee Mungu Mwenyezi, tunajua ni Mungu wetu unayesikia maombi yetu na kujibu. Kama ulisikia kwa Petro, hata sasa Mungu utatusikia tunapoinua watumishi wetu mbele zako Jehova, manabii na mitume na wachungaji. Tunaomba neema yako ile ile uliyookoa kina Petro, Baba, ikawe pamoja na wao asubuhi ya leo katika kazi zao na majukumu yao, hata katika taifa letu la Tanzania, ili tupate kuona amani, tuishi maisha ya utulivu na watu wako jinsi upendezao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Mungu Baba, asante Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Haleluya. Hebu mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Anastahili sifa na heshima. Haleluya. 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 Uko hai leo kwa sababu ya huruma za Bwana. Bwana asifiwe. Katika Maombolezo 3:22 anasema, ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wako ni mkuu. Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumaini yeye. Hebu mshukuru Mungu kwa ajili ya rehema zake na huruma zake. Twende mbele za Bwana, mwambie tu Bwana asante kwa ajili ya rehema zako. Asante kwa ajili ya huruma zako. Asante kwa ajili ya rehema zako. Sijaangamia leo, niko hai, ni kwa sababu ya huruma zako, sio kwa sababu ya ujanja wako, sio kwa sababu ya uzuri ulio nao, lakini ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Nasema ungejua wanavyokuwazia, nasema ungejua jinsi ambavyo adui anafikiria kuhusu wewe. Hey, moko tata romondorolo sakanaza, ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Rimokotono bozandaramata, ni rehema zake kwamba hatujamalizwa, bado tunahubiri Injili. Wengine walikuwa wakisubiri kama kweli tutaamka, lakini tumeamka, ni wazima na tunasonga mbele. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Rimokotanaza zopropoko sekitata, kwa kuwa rehema zake hazikomi, rehema zake hazikomi, rehema zake hazikomi. Rikopoko zakata, nasema vitu vitakomeshwa, watu watakomesha, ajira zitakoma. Nasema vitu vingi vinaweza kukoma, lakini sio rehema za Mungu, sio rehema za Mungu, sio huruma za Mungu kwenye maisha yako. Hebu mshukuru Bwana kwamba ni rehema zake, ni rehema zake, ni rehema zake. Ropoko sekitanaza, ropokotenika panda ramando robota, rimandolobokotenika posata, rimandolobokotenike, remendolobokotete. Tungekuwa wapi leo kama sio rehema zake? Tungekuwa mitaa gani leo kama sio rehema zake? Ungekuwa wapi leo? Ropokosekita ramandorobokoteniza zamandorobokote ribokopora manda, ni huruma zako Bwana. Robokoposata, wanakaa vikao usiku na mchana, wanazungumza huku na kule, kuzimu inauma meno kwa ajili yako. Nasema ni rehema za Bwana, hatuangamii. Ondorobosakata rimondorobosata, ni mpya kila siku, uaminifu wako ni mkuu. Robokoposata, ni mpya kila siku, kila siku ni mpya. Kuna mambo mapya yanakuja kwenye maisha yako. Rimondorobosa, kuna watu walitamani uondoke kwenye hiyo biashara, kuna watu walitamani utoke kwenye hiyo huduma, kuna watu walitamani Ondorobokotatana masito rimondorobokotenisa. Lakini Mungu ni Mungu wa rehema, Mungu ni Mungu wa rehema, na hakuna anayeweza kushindana na Bwana, hakuna anayeweza kushindana na Bwana. Rimondorobosatana makasikita rimondorobokosekitanaza. Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumaini yeye. Bwana ndiye fungu lako, Bwana ndiye fungu lako, Bwana ndiye fungu lako. Fungu lako aliko kwenye hiyo kazi unayoifanya, fungu lako aliko kwa huyo mtu unayemtegemea. Bwana ndiye fungu langu, nafsi yangu inaongea. Bwana ndiye fungu langu, Bwana ndiye mtaji wangu, Bwana ndiye anayenipa kuishi, Bwana ndiye anayenifanya nifanye biashara, Bwana ndiye anayenifanya nifanye huduma ninayoifanya. Bwana ndiye fungu langu, Bwana ndiye fungu langu. Popote ulipo, sema fungu langu linatoka kwa Bwana. Fungu langu hazitoki hazina, fungu langu haitoki wizarani, fungu langu linatoka kwa Bwana. Rimotodokopozata rimondorobokoteniza zepekeneza somondorota. Bwana ndiye fungu langu, nafsi yangu inasema Bwana ndiye ninayemtegemea, Bwana ndiye tumaini langu, nitamtumaini yeye, nitamtumaini yeye. Mafungu yako yanatoka wapi? Mafungu yako yanatoka kwa nani? Bwana ndiye fungu langu, hivyo nitamtumaini yeye. Robokopoko sita zapa malindorosata nikeneza zapa malinto nomo sitata enremendoromondoromokoteniza. Bwana ndiye fungu langu. Hata mafungu yote angezuiwa, lakini fungu la Bwana ni la kwangu, hivyo nafsi yangu itamtumainia. Lima katanoza zepemelido nomokolente rima sendereleso totono mokote rama kapoko sekita onoroboko poko sekita zimendereta tana mandorobokota rama kapoko sekita. Bwana ndiye fungu langu, Bwana ndiye fungu langu, nitamtumainia yeye peke yake. Bwana ndiye fungu langu. Endelea kumshukuru Jehova, endelea kumshukuru Elishadai, endelea kumshukuru Bwana wa mabwana. Toa shukurani zako kwa Bwana, toa shukurani zako kwa Bwana. Ni rehema zake tu, hatuna cha kumlipa. Rimondoroboko teniza. Endelea, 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 endelea kumshukuru Jehova, endelea kumshukuru Jehova. Rimondoroboko tenikapa rikamoza zama kapoko teniza. Paza sauti yako umshukuru Elishadai, umshukuru Bwana, umshukuru Bwana. Kumshukuru Bwana ni heshima, kumshukuru Bwana ni heshima, kumshukuru Bwana ni heshima. Ondoroboko teniza. Sawa sawa na Zaburi ya 116, sawa sawa na Zaburi ya 116. Ondorobosata anasema haleluya, nampenda Bwana kwa kuwa anaisikiliza sauti yangu na dua zangu. Haleluya, nampenda Bwana kwa kuwa anasikiliza. Nasema Mungu ametega sikio saa hii, anasikiliza dua na sala zako. Endelea kumshukuru Bwana. Ribokotata, nasema kama Mungu angekuwa asikilizi maombi yako leo usingekuwepo. Kama Mungu angekuwa asikilizi maombi yako, nasema leo usingekuwepo, lakini ni neema zake kwamba tupo leo. Ropokosekita robokondereza zemeketanika. Kwa maana amenitegea sikio lake, kwa hiyo nitamwita siku zangu zote. Nasema siku zangu zote, yeye ndiye wa kuitwa, yeye ndiye wa kuitwa, yeye ndiye wa kuitwa.
Rimokoteneza zamandorobokote rimokoteni kalamanda. Mshukuru Mungu tu, mshukuru Elishadai. Rimakatanazo zomondo ropokotenikata. Daudi aliona haya, Daudi aliona haya mambo akayaona, akasema kamba za mauti zilinizunguka, nasema shida za kuzimu zilinipata, naliona tabu na huzuni. Rikamokote rimokotete. Kwa nini unamshukuru Bwana? Kwa sababu shida za kuzimu zilikuandama, zinakuandama, lakini unapomwita Bwana, unapomwita Bwana anakutoa. Kuna shida zinatoka kuzimu, kuna shida zinatoka kuzimu, kuna kamba za mauti zinatamani ufe wakati wowote, kuna kamba za mauti zinatamani kuua biashara yako, lakini yuko Mungu. Hebu leo mshukuru tu Bwana, mshukuru tu Bwana, mshukuru, mwambie zile shida ingawa zilitoka kuzimu ili zinimalize, zile shida zilitoka kuzimu ili zininyonge, lakini Bwana, haleluya, mshukuru tu Bwana, mshukuru, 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 mshukuru. Rima katanaza zopokonezata. Natoa shukurani zangu kwako Jehova, natoa shukurani zangu kwako Elishadai. Rima kondorobosata, nasema asante Remekinoza, nasema asante Bwana wa mabwana, nasema asante Elishadai, nasema asante Jehova Roi, nasema asante Romokoposata nese ndirimito rimokota. Uliniepusha na ile mitego ya kuzimu, uliniepusha na zile shida ambazo zilitoka kuzimu. Kuna majini yalitumwa ya kumalize, kuna majini yalitumwa ya kuletea mateso, lakini omokosakaranda rimokotela anasema kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona tabu na huzuni, naliona tabu na huzuni, nikaliita jina la Bwana. E Bwana, nakuomba sana uniokoe nafsi yangu. Ulipoliita jina la Bwana, mapepo yalitoroka. Ulipoliita jina la Bwana, majoka yalikufa. Ulipoliita jina la Bwana, mizimu ilikimbia. Ulipoliita jina la Bwana, nafsi yako iliachwa huru. Emekitonoza robokoteneza tamandoro. Paza sauti yako, paza sauti yako, mshukuru Jehova, mshukuru Elishadai, mshukuru. Nasema hiyo huzuni imetoka kuzimu, hizo shida zimetoka kuzimu. Usiseme ni Mungu ananipitisha hapa, nasema zimetoka kuzimu. Dawa yake ni kumwita Bwana, dawa yake ni kumwita Bwana. Rakapoko sekita rakapoza ndarata, na yeye ametega sikio akusikie. Hebu mshukuru tu Jehova, mshukuru Elishadai, mshukuru Bwana wa mabwana. Rimondorobosata. Bwana ni mwenye neema na haki, na Mungu wetu ni mwenye rehema. Bwana ni mwenye neema na haki, naam, Mungu wetu ni mwenye rehema. Nasema usifikiri utapata haki kutoka kwa watu. Nasema usijikombe kombe kwa wanadamu, hawana haki. Nasema haki yako iko mikononi mwa Bwana. Mungu akikupa haki, hakuna atakayeinyang'anya. Mungu ni mwenye neema, Mungu ni mwenye nguvu za kukuwezesha Bwana. Watu wasiseme bila wao hutaweza kusurvive. Bwana ni mwenye neema. Mshukuru Bwana. Hamakatereza zopokoteni kata. Bwana ni mwenye neema, yeye ndio anayo haki. Hawa wanaoizuia haki yako, yuko Bwana, yuko Bwana, yuko Bwana. Robokoteneza patanakala robokoteneza. Nasikia raha ndani ya nafsi yangu kumshukuru huyu Jehova ambaye nikimwita anasikia sauti yangu. Ninapoliita jina lake, hey, Haniachi. Nasema asante, nasema asante, nasema asante. Rimokopoko sakata. Bwana Mungu wetu ni mwenye rehema. Hata nilipokosea Bwana bado ulinirejesha. Hata nilipokosea Mungu ulinihurumia. Hey Yesu, hey Yesu, rimokoteniza zapramalindoromota robokopokosikita. Hukuacha niangamie, hukuacha niteketee, hukuacha nipotee. Kwa huruma zako ulinirejesha, kwa huruma zako umenirejesha. Oh Yesu, mshukuru Bwana. Ramandorobosa. Ni Jumatatu ya kumshukuru Jehova, ni Jumatatu ya kutoa shukurani zetu kwa Bwana. Rebekitanazo zopropokosekita robokoteneza samanda rebekitana kaposata ribokotenika pokosekete. Bwana huwalinda wasio na hila, nalidhilika akaniokoa. Bwana huwalinda wasio na hila, nilidhilika sana akaniokoa, kwa sababu hakuona hila ndani ya nafsi yangu, hajaona hila ndani ya mawazo yangu. Ananilinda, ananilinda, ananilinda. Wanapokuja na hila zao, wanapokuja na mitego yao, wanapokuja na maswali yao, ananilinda. Oh, shukuru Jehova. Walipokuja na hila, walipokuja na hila, kuna hila zilikuwa zinapita, kuna hila, nyoka ana hila, alienda kwa hila kwa Eva, lakini walipokuja na hila zao, Bwana anakulinda. Mshukuru Bwana. Obokoteniza ropokotenekelemenda ropomokotenisa tatanaza sopromokotenekita rakapokote. Nakosa lugha ya kumshukuru Jehova wangu, nakosa lugha ya kumshukuru Bwana wa mabwana, nakosa lugha ya kutoa shukurani zangu. Rebekita ropomokotata. Bwana, zikubali sifa zangu hizi, hazitoshi kukusifu sana jinsi ulivyo mkuu. Oh, uketie juu, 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 uketie juu. Toa shukurani zako kwa Bwana. Rikamoza rapamandiruto zopomondorosa zaksakamanto nobosinda rikapata rimoze imokotendika rimokotala ramakata. E nafsi yangu, urudi rahani mwako, kwa kuwa Bwana amekutendea ukarimu. E nafsi yangu, urudi rahani mwako, kwa kuwa Bwana amekutendea ukarimu. Iambie nafsi yako iache kunung'unika, iambie nafsi yako, nafsi, njoo kwenye raha, njoo kwenye raha, njoo kwenye raha yako. We nafsi yangu, kwa nini unaogopa? Kwa nini unanung'unika? Kwa nini una mashaka? Mshukuru Bwana. Nafsi yangu, njoo kwenye raha yako. Amenitendea ukarimu, mwenzenu amenitendea ukarimu. Leo niko hai, sikustahili leo, sikustahili kuishi, sikustahili kuwa jinsi nilivyo. Ni ukarimu wa Bwana, ni ukarimu wa Bwana. Amenikirimia huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu. Enerewekitanaza zopomolidonokonita indremeneke sindrosa zapomakatatatata. Shukurani, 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 shukurani. Yesu, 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 robokondereza zapamarino rimokosakata, maana umeniponya nafsi yangu na mauti, macho yangu na machozi, na miguu yangu na kuanguka. Onolowose, ameaponya macho yangu na machozi, miguu yangu ilitegwa ili nianguke, lakini bado nimesimama, bado ninasonga mbele, bado makaramata. Ni Bwana peke yake anayeweza kufanya mambo haya, ni Bwana peke yake anayeweza kutenda mambo haya. Robosa romokotenikana, ninatamani utoe shukurani zako kutoka kwenye vilindi vya moyo ya kwamba uko jinsi ulivyo ni kwa sababu ya Jehova, ni kwa sababu ya Yesu. Kama sio Yesu, je, asajile na aseme sasa, kama sio Yesu, emendorobokotereva romokotetenekeperenda ramasondorosata zipokotenikapa, macho yangu na machozi na miguu yangu na kuanguka, maana umeniponya nafsi yangu na mauti. Hey, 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 hey. Nokoposa rapakapakazita, roho za mauti zimekuachia, roho za mauti zimetoroka kwa sababu ya Bwana, kwa sababu ya Bwana. Mshukuru Mungu, mshukuru Bwana, mshukuru Elishadai, mshukuru Mekatishken rimokotata rimoto. Nitaenda mbele za Bwana katika nchi ya walio hai, nitaenda mbele za Bwana katika nchi ya walio hai. Nasema leo niko kwenye nchi ya walio hai, na mimi nimechaguliwa kuwa katikati ya walio hai. Nitakwenda, nasema nitakwenda, nitakwenda popote utakaponituma, nitakwenda. Chochote utakachoniambia kufanya nitafanya, maadamu umenichagua kuwepo katika nchi ya walio hai. Sitaogopa chochote, sitaogopa yeyote. Rimokotedesa, nasema sitishiki, maana Mungu amenichagua kuwepo kati ya walio hai. Nasema hofu ondoa, hasira ondoa, nasema usichanganyikiwe, usipaniki popote unaponisikiliza kwenye redio, maadamu Mungu amekuchagua kutembea juu ya nchi ya walio hai. Hemekitonosa rakapokoromondorobosata, maadamu leo hujaamkia makaburini, umeamka unapumua, nasema una uhalali wa kukaa hapa duniani. Nani anakutisha? Nani anakutisha? Mshukuru Bwana wako kwa kuwa ndiye akupaye uzima, kwa kuwa ndiye akupaye uhai. Rikamokosete rapokoteniza rimanorobosakata. Naliamini kwa maana nitasema mimi naliteswa sana, mimi nimeteswa sana, lakini namwamini Bwana, namwamini Mungu. Haijalishi mateso unayopitia, ukipita kwenye mateso sio kwamba Mungu hayupo. Endelea kumwamini, umwamini. Naliamini mimi naliteswa sana, lakini namwamini Mungu. Rakaposa kata rakamosa tata, ninapopita kwenye moto yuko pamoja nami. Acha kumuuliza maswali Mungu, nasema yuko pamoja nawe. Badilisha maombi, mshukuru yeye, mwambie Jehova asante Elishadai, asante Bwana wa mabwana. Rimokopokosekita ramandorobokosekita. Na mimi nalisema kwa haraka, wanadamu wote ni waongo. Nasema unaweza ukafika mahali ukaona wanadamu wote ni wanafiki. Mimi nalisema kwa haraka, wanadamu wote ni waongo, maana niliowategemea nisaidie wamenikimbia, niliotegemea nitetee wamenigeuka, niliowatendea mema wananing'onga, lakini Mungu romokoteneza rakapoko sekita. Daudi akasema, nilisema wanadamu wote ni maongo, lakini Mungu ondorobosata ribokotetetetetete robokosakaranta Domokotenika parata. Usitarajie ahadi za wanadamu, usifikiri pasipo fulani oh, ndio kuishi kwako. Nasema yuko Mungu, yuko Mungu anayekutetea usiku na mchana, yuko Mungu anayekupigania hapo kazini, yuko Mungu anayesababisha hiyo biashara iendelee, yuko Mungu anayekupa uhai. Mshukuru leo, mshukuru leo, toa sauti za shukurani mbele zake. Ribokosendereta ramandorobokotetete rimokota, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wako wote alionitendea? Ndio swali unalotakiwa kutembea nalo, ndio swali unalotakiwa kulitafakari. Nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu alionitendea? Nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu alionitendea? Orolonda ribokosakata. Wengine wamelazwa hospitali saa hii, wengine hawawezi, miguu yao hawatembei, wengine amakarata teneza, wengine wamefungwa magerezani, hawajui hata watatoka, hawajui hata cha kufanya. Lakini nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu alionitendea? Nitoe nini cha thamani ili onyeshe kwamba ni mokorota tana mandoroza. Nasema asante, nasema asante, nasema asante. Rimokotanaza robokopoko leberiata rimokoteneza romokoteniza. Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Sina cha kumlipa Bwana ila ni kukipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana, na kulitangaza jina la Bwana. Ndiyo maana amekuweka hai leo ili ulitangaze jina la Bwana. Ndiyo maana Mungu amekupa uzima ulionao ili ulitukuze jina la Bwana. Uwapo kazini kwako, uwapo nyumbani mwako, uwapo popote unapokwenda, uwapo kwenye huduma, tukuza jina la Bwana, tangaza jina la Bwana, pokea kikombe cha wokovu. Ona ramanda, kikombe cha wokovu wakati mwingine kina machungu, wakati mwingine kina mateso, wakati mwingine kuna kusema vibaya. Pokea tu hicho kikombe, pokea hicho kikombe. Ribokotanaza alikutana nacho hata Yesu akasema, kikombe hiki kiniepuke, lakini kwa sababu ya wema wa Bwana nitakipokea kikombe cha wokovu, nitakipokea kikombe cha wokovu, nitapokea dhiki, adha na mateso yote, ili mradi nilitangaze jina la Bwana. Katikati ya mateso sitamkana Jehova, sitamkana Yesu. Kile alichoniitia, kile alichoniitia nitakitangaza pote pote, nitasema, nitasema, nitasema. Robokopoko sekita robokondereza. Hebu mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, shangilie Jehova, shangilie Bwana. Mwambie tu asante, mwambie asante, mwambie asante, asante. Nakushukuru Jehova, nakushukuru El Shaddai, nakushukuru Bwana wa mabwana. Rimondoroboko tetetika ramandoroboko tatatatata romokopoko sekita. Asante Yesu, asante El Shaddai, asante Bwana wa mabwana, asante Mungu wa miungu, asante, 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 asante. Haleluya. Hebu tukae. Yeyote aliye ni ushuhuda anataka kutangaza tu jina la Yesu, kitu alichofanyiwa na Yesu, pita mbele. Ni sehemu mojawapo ya kumshukuru Mungu, kusema tu Mungu amenitendea hiki na hiki. Daudi akasema nitasema mbele ya mataifa yote, wajue tu uwema ambao Mungu amenifanyia. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kipekee mimi na sababu ya kumshukuru Mungu sana sana. Kwa kweli sijui hata nianzie wapi. Ni historia kubwa kweli.
Lakini naomba nitoe ushuhuda kwa ajili ya siku ya Jumamosi. Kweli namshukuru Mungu kwanza kwa kanisa kwa ujumla na kipindi cha asubuhi cha Morning Glory na upendo ulioko mahali hapa. Kweli na sababu ya kumshukuru Mungu sana, wana upendo wa ajabu mno. Kipekee napenda kumshukuru mtumishi wa Mungu kwa sababu hajaichoka ninapokuja kumwelezea tatizo langu. Jumamosi nilikuja hapa nikiwa na wadogo zangu wawili. Walinipigia simu, walikuwa wana ndoto walioota. Huyu mmoja ambaye tunafatana akaambia, dada, nimeota ndoto ya ajabu mno. Nimeota ndoto ambayo tuna shamba moja kubwa sana ambayo hata ukikaa mahali hapa huwezi kumuona mwenzio kwa haraka. Lakini yeye ameota shamba nzima limejaa nyoka, nyoka wa rangi zote. Akawa anapigana na wale nyoka. Baada ya kupigana na wale nyoka, mwishoni akaona heri awashe moto lile shamba lote wale nyoka waungue. Lakini kila anapowasha hapa na hapa, wanakuja ndugu zake wawili wanazima ule moto. Kwa hiyo mwishowe akashtuka na akaogopa sana hawa nyoka, na maana hakuna hata mmoja aliyekufa. Akaniambia, akabaki na huzuni kubwa, lakini mimi nikamwambia hamna shida, basi jitahidi tu uje kwenye maombi. Akanambia sawa dada. Cha ajabu ile ndoto ilimuumiza kweli. Kutoka nyumbani ni mbali sana, kutoka Ngarenanyuki wanapopajua, lakini walitoka kule usiku wa saa 9 mpaka kufika hapa saa 12 walikuwa huku. Na mimi basi nikaondoka nikawafuata. Tulikaa hapa asubuhi hiyo tukamsubiri mtumishi. Alipokuja nikamwambia mtumishi, mimi nimekuletea wadogo zangu hawa hapa. Akanambia sawa. Kweli tukaenda tukaingia kwenye huduma ya maombi.
Lakini mimi kuokoka kwangu, familia yangu imekuwa ikifunguliwa. Nimezidi kuombea familia yangu, naambia Mungu mamangu apate kuokoka, lakini kupitia sadaka hii ninayotoa, mnaamini mzazi wangu ataenda kuokoka.
Amen. Haleluya, mtumishi. Ubarikiwe sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kipekee namshukuru Mungu kwa ajili ya hii madhabahu. Nashukuru Mungu kwa ajili ya familia yangu. Nilikuwa naomba sana kwa ajili ya mamangu na kaka zangu ili wakombolewe. Kaka zangu walipigwa sana kiuchumi kiasi kwamba mamangu alikata tamaa mpaka ananiambia, mwanangu, bora nife niende popote. Mimi nikawa nasimama na Mungu naambia mama, usikate tamaa, Mungu ataenda kuwaponya. Mimi nikawa nazunguka kila maombi nilikuwa naenda. Lakini madhabahu nilikuja kuijua, mtumishi wa Mungu alikuwa anamsikiliza kwenye redio akiwa Marekani. Nikasema hapa ni wapi? Nikaja kuelekezwa, nikawa nakuja hapa. Niliposikia kuna maombi ya Morning Glory nikasema hapa hapa ndio nafasi yangu, kwa sababu kazini sina muda wa kuja maombi ya katikati. Nikawa nakuja kila siku asubuhi, nikawa namuelezea mtumishi matatizo yangu, lakini mimi kila watumishi nikiwa nikiwaelezea matatizo yangu waniombei mimi, wananiambia Mungu anaenda kuwafungua ndugu zako, lakini kwa nasema utafunguliwa lini? Nilivyokuja kwenye hii madhabahu kweli namshukuru Mungu, nimemuona kakaangu ameokoka, kakaangu amefanikiwa.
Yes. Yes.
Na nilimwambia Mungu, nilimwambia mamangu usikate tamaa. Akaniambia mwanangu, sasa simama wewe uombe, kwa sababu wewe ndio umeokoka, uombe ndugu zako. Namshukuru Mungu, mdogo wangu wa kiume yuko chuo cha wanasheria. Sasa hivi na yeye ameokoka, bado wawili. Mimi ni wa kike peke yangu, tuko watano.
Hallelujah.
Namshukuru Mungu, kakaangu sasa hivi mpaka anapewa madhabahu, anasimama, anahubiri. Kwa kweli ni kitu namshukuru Mungu, na ameshamnunulia mama yangu kiwanja. Siku nilikuja na sadaka ya shukurani, mtumishi wa Mungu akaniambia Mungu ataenda kutimiza yale yote yaliyosalia.
Hallelujah.
Kakangu alikuwa hajamalizia kile kiwanja, mama akawa na wasiwasi, asikute akakata tamaa akaacha. Nikamwambia wala usikate tamaa, mwisho wa mwezi bado hujafika, na kwenye mkataba waliandika mwisho wa mwezi ndo atamalizia. Kweli namshukuru Mungu, tarehe 2 alikuja ile mwezi uliopita akamalizia, wakamaliza kila kitu, kwa hiyo ni ujenzi tu. Na namshukuru Mungu pia alimpa mamangu mtaji, anafanya biashara, kwa hiyo nyumbani ni amani tele. Namshukuru Mungu pia.
Hallelujah.
Na kupitia ushuhuda huu naomba Mungu na mimi aniinue kwa viwango vya juu.
Amen. Hallelujah.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kuniponya. Nilikuwa na tatizo la kukojoa kitandani kwa muda mrefu, lakini namshukuru Mungu mahali hapa nimekuja mwaka huu, yalikuwa ni maombi ya siku 40. Namshukuru Mungu, mimi ni mzima kabisa. Mungu awabariki sana watumishi wote mahali hapa. Amen.
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu. Mimi Stefano, siku ya Jumatatu ndipo nilipofika mahali hapa, ila siku za nyuma nilikuwa nakuja tu, naweza nikakaa kipindi cha saa naondoka. Basi kuna sauti moja iliyonifikia mwaka 98, mimi natakiwa niokoke, nikaokoka kweli. Sauti hiyo hiyo imenifuata tena siku ya Jumamosi, ikaniambia nije kwa baba yangu Asajile. Basi nilipofika hapa mimi sikujua, nimefika usiku sana kwenye saa 11 hivi na dakika 13. Basi nikasubiri kwa sababu nilikuwa mgeni, sijawahi kuja kwenye kipindi hiki. Nikasubiri mpaka malango yakafunguliwa, nikaingia hapa. Basi nilikuwa na uzito sana, mara sauti inaniambia ondoka mahali hapa, ondoka mahali hapa. Sikujua kilichokuwa kinaendelea. Basi kumbe sikuelewa, lakini baadaye nilipofanywa maombezi, mimi nilikuwaga siwezi hata kunywa maji, naweza nikachukua wiki mbili siwezi kunywa maji, lakini kuanzia siku ile nikawa nakunywa maji.
Amen. Hallelujah.
Basi sikuelewa tena kitu kingine, hata kukaa kwangu nilikuwa naweza nikakaa kidogo sana, lakini nakalia mgongo huu, ina maana nafika nalala hivi kwenye sofa nyumbani. Lakini kuanzia siku ile nilijikuta tu, sikujua kilichoendelea, lakini nilipofika nyumbani, kwanza nilipotoka tu hapa nikajiona niko mwepesi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mimi ninatokea Shinyanga, ni mfanyabiashara wa madini, sasa hivi niko Arusha, ninatoka maeneo ya Olasite, lakini kila siku sasa, kila siku ninawahi katika kipindi hiki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu.
Amen. Hallelujah. Nakumbuka wakati tunamwombea ilikuwa wanasema tu Alikabidhiwa awe mganga wa kienyeji, lakini Bwana amemfungua. Haleluya, ni mtumishi wa Bwana sasa.
Bwana asifiwe. Sioni aibu kusema Asajile baba yangu kwa sababu amenitoa mbali, amenifungua vitu vikubwa. Mimi nimeokoka miaka mingi, lakini nilivyokutana na huyu baba, kwa kweli namshukuru Mungu, nimefunguliwa mahali pakubwa. Sasa hivi hata kama sina hela, lakini na amani na furaha na raha, yaani najisikia amani nikimuona, najisikia raha mno.
Haleluya.
Ndio maana sikosi kuja hapa asubuhi, yani hata kama nimechelewa nije tu angalau tu nizunguke zunguke nimuone nifurahie. Kwa kweli sioni aibu kusema baba yangu amenitendea mambo makubwa sana, amenifungua sehemu kubwa.
Amen.
Yeye anajua, na wahudumu waliokuwepo mwanzoni kabisa, mwanzoni ndio waliona jinsi ambavyo mimi nilikuwa kwenye vifungo vikubwa, lakini sasa hivi nafurahia, yani na furaha na yeye naona raha ya wokovu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Karibu ndugu yangu.
Kwa jina namshukuru Mungu kwa kunifikisha mpaka mahali hapa nilipo. Nimepitia mapito makubwa sana katika familia yetu, katika boma letu. Mimi ndo, yani kama Mungu ananionyesha, mimi ndo mkombozi wa boma letu, upande wa mama na baba. Nimepitia mapito mengi sana. Boma letu wanachuki, wanachukiana sana. Yaani Mungu hapa hadi hapa aliponifikisha ni siwezi hata kusimulia, yani inabidi nikaandike hata vitabu vingi sana. Yaani nimepita mapito mengi sana katika familia. Mambo ni mengi sana, yani siwezi hata kuyamaliza leo wala kesho. Yaani ni kumshukuru tu Mungu hapa nilipofikia. Naomba niimbe hata nyimbo kidogo hapa.
Haleluya. Samahani, muda umeisha kwa kweli. Naona ameandika daftari lake na nyimbo amsifu Bwana. Ya, hebu tusimame jamani, muda wetu umekwisha, bado dakika 5 na sisi tunaenda kwenye redio. Naona na ndugu yangu ana shukurani, najua kuna wengi wamejaa shukurani. Jamani, tumwambie nini Mungu? Hebu nyanyua mikono yako tumwambie asante. Mwambie asante. Aliyefanya haya yote ni Mungu. Aliyekuleta hapa ukakutana na watumishi wa madhabahu hii ni Mungu. Huyo mshukuru.